Vipi wewe? Eh? Unatafuta nini?
Nazinga pesa yangu. Pesa yangu.
Shilingi ngapi?
Pesa yangu njieleka hapa.
Shilingi ngapi unatafuta kwa tochi sasa?
Ni shilingi 100.
Shilingi 100. Sasa shilingi 100 ndio nitafuta.
Hawa hiyo na ndogo ya hiyo shimia we.
Ndio nitafute kwa tochi basi.
Wewe hicho kiza ukione kilivyotanda hapa.
Aye.
Wewe honi ligiza alivyotanda wewe. Ah.
Kiza. Akati jua linaumiza mpaka wewe tafuta hichi kibakuli. Nimejiwekea hapa kujizingia jua. Wewe unasema sasa hivi
Baba kukuja na mchongo, kama una mchongo mpa mchongo. Kama huna mchongo ndavyo naacha nzinge pesa yangu. Wewe washakuroga wewe.
Kweli nisharogwa.
Niacha.
Sasa hebu iache hiyo shilingi 100 kwanza. Achana nayo. Utakwenda huipati tena. Huipati, zima hiyo tochi. Sasa sikiliza.
Angojea kwanza, pesa yangu utanilipa wewe.
Hiyo shilingi 100 nitakupa 500 nzima.
Ehe. Mpa kabisa.
Wewe nitakupa, wewe subiri, hebu nisikize kwanza nilichokijia mie kwanza, alafu wewe ndo baadaye nitakupa hiyo shilingi 500.
Haya, kunkuja na mchongo wa pesa.
Sio mchango wa pesa, mimi na tatizo. Ndio loleta hapa toka muda huko nakutafuta wewe tu, nasema usijui uko wapi rafiki yangu. Ndio nimekuona hapa nitafuta shilingi 100 yako. Sikiliza. Mimi nimekuja na habari mbaya.
Ah, sasa wewe mimi habari mbaya. Mimi mwenyewe nina habari mbaya, nazinga pesa yangu tangu saa ngapi watoto wanacheza mpira mpaka wanauka hapa. Mimi nazinga pesa yangu. Na watoto kwa magongo hapa. Mpaka kiingia kiza hapa.
Tena habari imenikera hiyo. Dada yangu
Eh.
kapewa mimba.
Kampewa mimba.
Ehe.
He? Kampewa mimba.
Ndio, tena mimba ya nje sasa.
Ah, yawe baba, huo ni mchongo. Huo ni mchongo. Mimba ya nje. Ah, mwanangu, hiyo ni oriji hiyo. Kama mimba ya nje hiyo. Hiyo ni oriji hiyo mwanangu, si ya kichina hiyo. Hizo mpesa baba. Kunisikia?
Yeah.
Unisikia? Sasa sikiliza njoo. Ehe, kumbe kunkuja na mchongo wa pesa ati njoo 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 nikwambie.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha.
Baba kama kampewa mimba, tena mimba ya nje. Tupange mchongo, tuunyoshe, tunkwapue, tunyang'anye, tukaiuze. Mpesa hizo wewe.
Sasa mimi naona siongei na wewe, naongea na hizo bangi zako. Wewe tatizo bangi, bangi unashiriki bangi mpaka zinakutoa akili. Haki ya Mungu hapo hujui lolote hapo. Wala hujui nimeongea kitu gani.
Sasa wewe ona mbangi si bangi vo. Nakwambia vipi? Kampata mimba tena ya nje. Mimba ya nje huwa ni origin, tena huwa ina pesa.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Wensha kujua unchoyo, utakavoe, utawale kumsalamu.
Salamu alaykum. Vipi hali?
Utakavoe uo mchongo uchonge peke wala nakwambia nataka ndoea mimi akaenda kisima nimpige kabari na nyang'anya, nenda na mjini ndaiuza na utaona.
Jamani nini hichi? Ka. Mzee Sadi afuga vipopo. Allah. Ngoja nitizame huku. Hii tena. Tena. Aka. Jamaa. Au Mzee Sadi hakae humu afuga vipopo? Hii hali sio hii. Leo hapa chakula kwangu, sande zangu.
Allah. Allah.
Yaani jambo lilokuwa haliwezekani hasa. Mzee Sadi ondoke wiki nzima kose kumwibia. Na nkosa jana, ila leo leo hanambii kitu.
Allah.
Leo hanambii chochote, maana vile vipopo vya jana kuondoka tu vile. Ya kama simwache. Lazima ninyoe. Nitakani sasa mbure hii nyumba Mzee Sadi akirudi aone kama nyumba mpya haijahamiwa.
Allah.
Hajarudi. Tena. Jamaa tena. Hivi vidudu havifuga mzee humu ndani? Au kwa kuwa ndo hayupo ndo vinahamia? Nakwambia kina mijicho mikali. Chatisha hasa mijicho meupe. Ngoja nitizame kwani hakiwezi. Siwezi kibia jiwe hichi. Chatisha.
Allah.
Jiwe. Ta. Na peka. Fanya jitihada zangu zote. Ela Mzee Sadi leo ninyoe. Jana nankosa, leo nanyoa wewe na sababu sasa. Na neke vipopo humu nyumba nzima. Ngoja badilishe njia. Ngoja. Kwani jamaa hichi nachokiona kionacho kule hichi kimoja chanifuata au ndo vinjaa nyumba nzima? Akionyesha kile kile chimana na jana chekwa hivi sijui tachala nchi kidudu, lakini shakumbuka, ngoja ndekonde nikwe
Allah.
ama ndakonde nikwe nitakachokikuta chochote mimi, alimradi Mzee Sadi wiki hii ya safari yake aliondoka kwenda kwa wajukuze nitakanyoa.
Allah. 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 Allah.
Nakwambia kama sijanyosha huyo, mashallah, Mzee Sadi migombae, Inshallah. Sasa hii haijapea ila pea hii mchanga. Hii hujatia huu. Eke mchanga. Mashallah, mashallah. Sijui niondoke na mkungu wa ndizi. Huu utanisumbua tu sasa hivi huu. Maana hijitwika huu. Kila mtu kwa njiani atanijua kama nabeba ndizi. Chana nao. Shakumbuka. Na mteja wangu wa mapapai siku nyingi sijaenda muuzia. Machanga mno. Ah, teleza huo. Papai nakwambia umpigwa maji, wateleza kama shuka. Ah, Mzee Sadi huyo. Mzee Sadi huyo. Ama tena. Muhimu. Ngoja nikatizame na ile kule. Kule pengine ya bonde. Hii ni halindwa tu hii. Ngoma yenyewe hasa haijaanza. Hili ndo kwanza ndutu tu tu tu. Nitaka ninyoshe Mzee Sadi anyooke kama moja. Tena hili siku hizi hasa nitakafanya marango mpaka akirudi Mzee Sadi shamba nyeupe. Kama ndo kwanza anza itakalimwa sasa. Kwanza chakula changu chatakuwa mpapai. Asubuhi papai moja, mchana moja, jioni moja. Kama dozi vile, kama dozi ya dawa tu hospitali. Alafu hii papai itakuwa ni chakula changu. Elele mikungu ya ndizi ile, madafu na nazi zile itakuwa za biashara. Shamba Mzee Sadi mekashaniachia bila kujua. Nataka akirudi hasa ajiulize. Tena ajiulize mara mbili mbili hasa kankosea wapi? Watu hawa watu wamuogopa hapa kijiji kizima. Wamuogopa mtu mmoja kwa kuwa nani? Hii kujitia asho kwenda kujiza mahaju kuuze. Hapa ndo kashaumbuka. Tena kashaumia. Takabia papai. Hili kama ngekuwa najua leo za gongo. Ngekwenda chukua oda hasa apelekea. Potelea mbali. Ni ubaya tu ati ni nkomoe tu. Pale siku nkomoa tu. Nikalitafute pale nikitako nilipige na maji hili mchana huu. Huu ni utomvu wa papai unawashawa vipi? Hauna ngia ufufu pale. Napita kwenye ufufu. Unapopa utomvu wa papai hauwashiki. Jamaa. Huu ni utomvu wa papai au? Naona shachuma papai siku nyingi ela hii. Naona izidi. Kama ni utomvu wa papai. Takuwa papai ni mbaya. Takuwa hii ni utomvu wa papai takuwa nimwagikia pale. Nifuko kule juu. Lakini utomvu wa papai hauwashi hivi. Hii ndo ni ndio hivi.
Balaa hii. Ya moto utomvu vipi? Ile kwa la kupita hapo. Kama huu kama ni upupu basi nguvu yangu kwa shakufa. Ila kila kukicha. Maana upupu. Upupu hawasha ila si hivi. Hapa itakuwa kuna jambo hapa. Haiwezekani. Pupu hauwashi hata siku moja. Hapa kuna namna hapa. Ayala. Nakwambia mwili mzima waka moto. Kuongeza mtoni.
Allah.
Jamaa kwa balaa ili papai litalika.
Allah.
Na kama litalika litalika bila kumenywa ile. Kwanza huu sijaona hapo mimi kuona na hii.
Allah.
Kuna kimbilia mtoni.
Allah.
Hamna kula kitu kinizuru mie.
Allah.
Nilikuwa la kupita hili.
Pasa Kibacha. Vipi?
Naona balaa tu zama.
Alo, umepata na nini?
Simba akhi mita sijui jambo gani, maana upupu wa washela si hivi. Sasa sijui kama ni upupu au labda naangukiwa nikiwa vijeshi. Naona balaa tu mie.
Hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza. Hebu subiri.
Shahi hapa mimi sina break hapa, vibration tangu natoka huko mpaka hapa nilipofikia. Sijasimama. Huu mwili nako.
Naona sikuelewi.
Ala, hebu nielewa mpisha kwanza. Huwa shondona yake.
Sasa umeenda kujitia vilele vya mpera?
Wajua nilikuwa napita pita huko. Sasa
Vipi?
nakuta mpapai hapo. Sasa ile papai lile. Nasema nipande angalau chume papai moja.
Umeomba ile papai?
Sasa sijui ni ule utomvu wa papai. Simba.
Umeliiba ile papai Pasa Kibacha?
Sasa papai ni.
Pasa Kibacha? Vipi?
Nini?
Ama sijui kama
Ah, Kibacha, sasa hiyo ndio dawa yako, kwa
katafute vilele vya mpera.
Nini?
sababu wewe unajifanya hapa mtaani
Kile tapera ndio tumbo la kuhara.
Elewa, ujite mwenyewe hivyo vilele.
umepita. Sasa mzee Sadi haibiwi. Safi safi,
Katafute vilele vya mpera.
ulipo nipo.
Allah. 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 Allah.